Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Umehifadhi nini? Ndio maana ni muhimu sana wewe mwenyewe kwa ajili ya kufanya moyo wako kuwa mzima, kwa ajili ya kufanya moyo wako uwe safi, kwa ajili ya kufanya moyo wako uwe mweupe, wewe ndio unayeamua utahifadhi nini ndani ya moyo wako na mambo gani ambayo utayahifadhi. Wewe ndiye unayeamua kuufanya mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au kuufanya mti kuwa mbaya na matunda yake yawe mabaya. Uamuzi ni wako. Mathayo 12 mstari wa 33. Mathayo sura ile ya 12 na mstari ule wa 33. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. Kwa hiyo wewe mwenyewe leo ufanye moyo wako kuwa mzuri, kuwa safi, na matunda yake yatakuwa safi. Au wewe mwenyewe leo uamue ufanye moyo wako kuwa mbaya na usitegemee mema, matunda yake yatakuwa mabaya, yatakuwa mabaya. Yesu akasema, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, watamwona Mungu. Kumwona Mungu sio siku ile ya mwisho tu baada ya kufa, la hasha, lakini kuna kumwona Mungu kwenye maisha ya kila siku. Kuna kumwona Mungu katika kila jambo unalolifanya. Kuna kumwona Mungu katika familia yako, watoto wako. Kuna kumwona Mungu katika maisha yako, biashara yako, kazi yako. Kuna kumwona Mungu katika afya yako. Kuna kumwona Mungu katika mahitaji yako na riziki zako. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Maana hao watamwona Mungu. Maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo tusitarajie kumwona Mungu wakati mioyo yetu ni mibovu. Mioyo yetu sio safi. Chemichemi zetu kule tumejaza matakataka na mazagazaga mengi. Halafu unatarajia kwamba utayaona mema katika maisha yako. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna watu mpaka leo umejiapiza kwamba huwezi kuwasamehe mpaka utakapokufa, huwezi kuwasamehe tena, hata ukifa kwenye msiba wako wasije. Hey, kuna watu wana maneno makali, huwezi kudhani. Namna hiyo unajilani mwenyewe kwa maneno yako, unajifunga mwenyewe, kwa sababu unapozungumza na hiyo jambo hilo umelifunga ndani ya moyo wako na linakwenda kukaa kwenye chemichemi za uzima. Hiyo ni shida. Umehifadhi maradhi, umehifadhi magonjwa. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia maneno unayoyaongea na kuyazungumza. Kinywa chako kiwe na uwezo wa kutafakari kabla neno halijatoka kwenye midomo yako. Wengi wanajilani wenyewe. Mimi si nini, usiniambie mimi, toka hapa kwanza wewe, si nini nini. Maneno mengi. Penye maneno mengi hapakosi kuwa na uovu. Punguza mdomo katika maneno hayo. Mumo humo unajilani mwenyewe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen.
Sio. Kwa hiyo inategemea sana maneno yale tunayosikia. Mtu yule akasikia sauti ya tarumbeta. Aliposikia sauti ya tarumbeta akajua ni vita. Alipojua ni vita, moyo wake ukafadhaika. Unasikia nini? Unasikiliza kutoka kwa nani? Unayasikiliza maneno gani? Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Huyo ni Mungu. Anataka tusikilize maneno ya nani? Maneno yake Mungu. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wavipatao na afya ya mwili wao wote. Haleluya.
Amen.
Maneno ya Mungu ni uhai kwao wayapatao, tena ni afya ya mwili kwa watu wanaosikia maneno ya Mungu. Kumbe tunapokuja hapa kanisani kila siku tunasikia maneno ya Mungu, yale maneno ni uhai, yale maneno ni uzima, yale maneno ni afya. Hata kama afya ya mwili wako ilikuwa imekaa vibaya, wewe ni mtu wa kuuguaugua. Ndio maana tunasikia watu wanaokuja kanisani wanayasikia maneno ya Mungu, wanakuwa na ushuhuda ndani yao, wana ushuhuda ndani yao. Jinsi ambavyo walivyokuja sivyo walivyo, walivyosikia wakaamini sivyo walivyo. Yale maneno kwao yamekuwa ni uzima, yale maneno kwao yamekuwa ni uhai, maneno hayo yamekuwa ni uponyaji wa mwili katika jina la Yesu. Mwanangu, sikiliza kauli zangu. Wewe unasikiliza kauli za nani? Kauli za mwisho katika maisha yako wewe ni nani? Sasa kama nilivyosema, moyo unapokea mambo mengi kila siku. Moyo ni kama chombo ambacho kina rekodi, kinapokea kila kitu, lakini uamuzi wa nini kikae, nini kisikae ndani ni wa kwako wewe. Lakini tangia asubuhi tunaona mambo mengi, tangia asubuhi tunasikia maneno mengi. Wewe usihifadhi ndani ya moyo wako matakataka na mazagazaga. Usiweke kichaka ambacho wadudu wabaya watakuja kujenga kioto ndani ya moyo wako, itakuwa ni shida. Kwa hivyo mambo mengine mengi yasiyotuhusu lazima tuyaflash, lazima tuyaondoe, lazima tuyaharibu, lazima hayo yatoke nje, tuyatupe nje, yasipate nafasi ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Ndivyo tupasavyo. Maana tunaona mambo mengi, tunasikia mambo mengi, tunafanyiwa mambo mengi, tunakabiliana na kila namna ya mambo mengi kila siku. Lakini sasa lazima siku inapokuwa inakwisha, flash kila kitu kisichofaa, haribu kila kitu, kitupe nje. Yote yasiyotokana na Bwana, yote yaliyo matakataka, yote ambayo hayafai, yanayoleta ubovu wa moyo, yanayoleta ugonjwa na maradhi ndani ya moyo, yaharibu, yatupe nje hayo yote katika jina la Yesu. Namna hiyo utaweza kuulinda moyo wako mwenyewe. Utaulinda moyo wako. Ndio maana tunatakiwa kila siku kuomba na kutubu kila siku. Toba haina mwisho. Utakuwa tumewaza mabaya, tumewaza kwa ujinga, tumefanya mambo mengi, tumeona mambo mengi. Macho yetu yamevutwa katika vitu visivyofaa, midomo yetu tumezungumza maneno yasiyofaa. Kwa hiyo ili hayo yote usipate hifadhi, hayo yote usipate nafasi, tusiharibu chemichemi ya uzima katika mioyo yetu, lazima tuwe watu wa kuomba na kumwambia Bwana atuondolee hayo kila itwapo leo katika jina la Yesu. Amen. Alafu lazima uangalie unazungumza nini, tena unazungumza na nani? Na nani? Mithali, tuangalie Mithali kwanza. Mithali 23:12. Kitabu cha Mithali Mstari 23 mstari ule wa 12. Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Uelekeze moyo wako kusikia mafundisho. Andiko ambalo nilikuwa naliangalia hapa nasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya sio kuharibu tabia tu, lakini mazungumzo mabaya yananajisi moyo wako. Lazima tuwe watu wa kujiepua au kujiepusha na uovu na maovu. Kuulinda moyo wako kuliko yote uyalindayo ni kutokuruhusu moyo wako unajisike. Kwa hiyo unapokuwa unalala, wakati wa kulala unahakikisha kwamba siku hiyo kutwa nzima hakuna kitu ambacho kimeunajisi moyo. Sasa kunaweza kutokea mambo mengine ambayo yanaunajisi moyo wako. Kwa hiyo unachofanya katika kuomba, naomba ya Bwana, siku imepita, mambo mengi nimeyashiriki kwa matendo yangu, kwa mawazo yangu, maneno yangu, yamkini nimeunajisi moyo wangu na hivyo kupelekea uharibifu wa chemichemi za uzima moyo wangu. Na kusihi Mungu wangu, nisamehe. Nisamehe katika yote ambayo nimeyashiriki, yote ambayo nimeyanena, yote ambayo nimeyatenda, nimeyawaza, yenye uwezo wa kunajisi moyo wangu na kupelekea moyo wangu kuharibika. Bwana Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani inisafishe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Namna hiyo, hata unapokuwa unalala huwezi kuona majinamizi. Lakini mtu amelala usiku, wewe fulani vipi? Imekuwaje? Ananikaba. Ananikaba nani? Anakukaba nani? Ujue kuna shida ziko ndani ya moyo, hizo zinapelekea kukabwa na majinamizi. Mwingine anafurukuta kabisa, anapiga mateke, anarusha mikono. Ukimuuliza, oh, huyu anataka kunishika. Majinamizi kutoka wapi? Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo mweupe. Na namna hiyo huwezi kujua Yesu atakuja wakati tumelala usingizi, huwezi kujua. Yesu atakuja wakati tukiwa kanisani kama hivi, huwezi kujua. Je, akija usiku tumelala na wewe moyo wako ni mbovu, una maradhi, umejaa makorokocho, inakuwaje? Inakuwaje? Na yeye amekuja kusema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Sasa umelala je, moyo wako ni mweupe au mweusi? Umelala usingizini na moyo mweupe au mweusi? Lazima ulinde moyo wako, usiruhusu chochote kuunajisi moyo wako katika jina la Yesu. Kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi za uzima, huko ndiko zitokako furaha yako na amani yako, huko ndiko kwenye hazina ya hatima yako katika jina la Yesu. Usiruhusu hasira, usiruhusu uchungu kwa sababu yoyote ile. Yuko Yesu ambaye tukimwomba, neema yake yatosha, damu yake iliyomwagika msalabani yatosha, hata sasa ipo kwa ajili ya kutusafisha na kuifanya mioyo yetu iwe safi katika jina la Yesu. Yeremia 4:14. Yeremia sura ya 4 na mstari ule wa 14. E Yerusalemu, Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mawazo yako mabaya, dhambi zako zitakaa ndani yako hata lini? Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Na ndio hivi inavyotupasa sisi nasi. Mruhusu Yesu leo ausafishe moyo wako, ausafishe moyo wako, chemichemi zako za uzima zibaki pasipokuwa na shida yoyote wala tatizo lolote lile, ili hata yale ambayo Mungu anataka kuyapandikiza ndani ya moyo wako yapate kukaa na kudumu maishani mwako katika jina la Yesu. Hakuna kitu cha kimungu ambacho kinaweza kwenda kukaa kwenye moyo ulio mbovu, moyo ulioharibika, moyo ulionajisika. Mungu hawezi kupanda hapo. Yesu mwenyewe anasema heri mwenye moyo safi. Mahali kwenye moyo safi Mungu atawekeza hapo. Mahali kwenye moyo safi baraka za Bwana zitaonekana hapo. Mahali kwenye moyo safi mafanikio, amani, furaha itachanua mahali pa namna hiyo katika jina la Yesu. Tunataka ndoa zetu ziweze kuchanua, mahusiano yetu yaweze kuchanua na kufanikiwa. Chanzo chake ni moyo safi. Ndoa haiwezi kuwa na amani kama wote wawili mnaohusika katika ndoa hiyo hamna moyo ulio safi. Huyu mmoja chemichemi zake za uzima zilishapotezwa, kutakuwa na shida hapo. Kutakuwa na shida hapo. Tunataka mafanikio na baraka za Bwana, lazima tuwe ni watu wenye moyo ulio safi. Zaburi ya 51 mstari wa 7. Zaburi ya 51 na mstari ule wa 7. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Haleluya. Huyu alikuwa ni Daudi akijua kwamba yeye mwenyewe hauwezi kujiosha. Huwezi kuuosha moyo wako, huwezi kuiosha wewe mwenyewe nafsi yako, lakini unahitajika msaada wa Bwana. Inahitajika hapo damu ya Yesu iweze kutusafisha, iweze kututakasa na kutufanya sisi kuwa na moyo ulio safi, moyo mweupe wenye uwezo kutuletea ustawi na kutuletea kufanikiwa, na tena utakaotufanya tu mahusiano mazuri na Mungu na tupate kumwona Mungu katika maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Mithali 22 mstari wa 11. Mithali ile ya 22 na mstari ule wa 11. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Haleluya. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo. Kama nilivyokuambia, usafi wa moyo utathibitika jinsi ambavyo mtu hata midomo yake unanena yaliyo ya munyu. Midomo ya mtu mwenye moyo safi unabariki, midomo yake inabariki. Midomo ya mtu mwenye moyo safi ni mtu ambaye anakuwa hana maneno mengi sana. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme. Yesu hawezi kuwa rafiki yetu ikiwa hatupendi usafi wa moyo. Kinyume cha usafi wa moyo ni moyo ulionajisika, moyo usio safi, moyo ulio mchafu. Mfalme hawezi kuwa rafiki yako. Yesu hawezi kuwa rafiki yako. Heri mwenye moyo safi. Huyu atafanya nini?
Nayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima. Leo chemichemi nyingi za uzima zimeharibiwa. Leo chemichemi nyingi za uzima ndani ya maisha ya watu zimekuwa mbovu. Hakuna chemichemi zinazotoka huko za uzima tena, zimeisha kaushwa, mazingira yameshakwisha haribiwa. Hakuna namna yoyote ile ambayo tena tunaweza tukaona baraka za Bwana, tukaweza kuona amani, tukaweza kuona bubujiko la furaha ndani ya maisha yetu, kwa sababu chemichemi za uzima zimekaushwa. Sasa Yesu leo anataka kutufanya upya. Yesu leo anataka kuzihuisha na kuzitengeneza chemichemi zako za uzima. Yesu leo anataka kuziponya chemichemi zako za uzima. Uamuzi ni wako. Narudia tena, uamuzi ni wako. Kama unataka kupona, chemichemi zako za uzima zianze kukubujikia tena huo uzima ndani yako, uamuzi ni wako. Kama ungependa Yesu Kristo aweze kuharibu vichaka vilivyomo ndani ya moyo wako vilivyosababisha hata na wadudu wengine waje kukaa moyoni, pepo waje kukaa katika maisha yako, nguvu za giza zije zikukalie katika maisha yako kwa sababu ya vichaka tulivyotengeneza katika mioyo yetu, uamuzi ni wetu. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Wangapi leo wanapenda chemichemi za mioyo yao Yesu azitengeneze kwa upya, zianze kububujika maji ya uzima, zianze kububujika maji ya uzima? Wangapi wako tayari namna hiyo? Mahali pale ulipo, simama tu. Simama. Simama. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mungu anapokuwa analeta neno kama hili, maana yake ni kwamba ameichunguza mioyo yetu. Ameiona mioyo yetu kwamba haijawa kamilifu. Ametuona na anatuona tunavyosumbuka tukitafuta kuwekewa mikono na watumishi, watuombee watumishi. Anatuona jinsi ambavyo tunasumbuka, tunahangaika, wakati tatizo la msingi liko ndani ya moyo. Ikiwa leo utamwambia Yesu aufanyie operation moyo wako, wala usihifadhi tena yasiyofaa, wala usihifadhi tena mambo mabovu, usihifadhi tena uchungu ndani ya moyo wako, usiweke tena na kushikilia watu ndani ya moyo wako. Oh, mtu alinikosea sana, mtu alifanya hivi. Usiruhusu vitu hivyo, usiruhusu vitu hivyo vinaofanya moyo wako kuwa mbovu, vinazuia amani, vinazuia furaha, vinazuia mafanikio na baraka. Usiruhusu, usiruhusu. Heri wenye moyo safi. Tupilia mbali hivyo. Ni kweli mwanamume huyo amekutelekeza. Ni kweli mtu huyu alikufanyia mambo mabaya. Haijalishi, tupilia mbali. Tupilia mbali. Tupilia mbali. Haikusaidii. Tangu mambo hayo umeanza kuyashikilia kwenye moyo wako, umepata nini? Umefaidika nini? Sana sana umejitia uchungu mwenyewe. Sana sana umepata njozi na majinamizi na mambo ambayo yamekutisha. Umeruhusu mapepo, umeruhusu nguvu za giza, umeruhusu vichaka vya wadudu wabaya ndani ya maisha yako. Haijakusaidia. Haijakusaidia. Ni kweli mtu huyu alikufanyia kitu kibaya sana. Huna sababu ya kuhifadhi mambo machafu hayo moyoni mwako. Wakati mmoja yuko dada mmoja alikuja kuombewa. Nilipomwekea mikono nikamwambia namna hii, nikaona ile maombi yananirudia mwenyewe. Naomba hamna kitu. Nikamwambia kaa kwenye kiti kwanza. Akakaa kwenye kiti. Nikamwambia ni vigumu wewe kupokea hii shida ambayo umetaka tuiombee, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna vitu ulivyovishikilia, kuna mambo uliyoyapitia katika maisha yako yamekutesa, na kwa uchungu umehifadhi hivyo vitu, vilikuumiza sana. Sasa huwezi kupona. Mungu hawezi kuweka baraka zake hapo. Mungu hawezi kuweka uponyaji ndani ya moyo wako wakati kuna makorokocho. Kama utakuwa tayari, Hayo makorokoro yako yaondoke. Mungu aweke mkono wake upokee uponyaji. Utapokea uzima sasa hivi. Yule dada akaanza kulia kwa uchungu. Akaanza kulia kwa uchungu. Akasema, mchungaji, unayozungumza ni kweli, lakini kweli kabisa mtu huyu siwezi kumsamehe. Yeye ni shangazi yangu, lakini huyu shangazi siwezi kumsamehe. Alinifanyia kitu kibaya sana ambacho huenda maisha yangu wakati huu yasingekuwa hivi. Siwezi kumsamehe. Nikamwambia kama huwezi kumsamehe, na Mungu hawezi kukuponya. Mungu hawezi kukuponya. Kwa sababu Mungu ametufunga katika neno hili, katika Biblia. Mathayo sura ile ya 6, neno hili limetufunga, mstari wa 14 mpaka 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15. Kwa hiyo nikamwambia sio kupenda kwako. Hii Mungu ameweka kama neno lake ambalo ni lazima. Huwezi kusamehe, na mimi sikuombei. Upokee kitu. Ukisamehe na kuachilia, sasa hivi utapona. Akasema, mtumishi, niombee, mimi siwezi. Nikamwambia sasa nakuombea. Nikamwambia fuatisha maneno haya. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba. Ghafla pale pale pepo kalipuka. Kalipuka pale. Yule dada akafunguka pale pale. Dakika 3-4 tu. Nikamwambia simama. Aliposimama, kabla sijamuuliza neno, akaanza kucheka. Alikuwa hacheki kabla ya hapo. Sasa ameachiliwa, amefunguka, akaanza kucheka. Yaani alikuwa na kifungo cha kutokucheka si miaka mingapi. Akaanza kucheka sana. Nikamuuliza vipi? Akasema nimepona. Sura yake ikabadilika wakati ule ule, ikaonekana kuna changamko, ana furaha, ana amani. Kumbe alikuwa katika kifungo cha kutokusamehe. Leo usiondoke hapa pasipo kusamehe. Nasema leo usiondoke hapa pasipo kusamehe. Haijalishi huyo mtu alitaka kukuua ukaponea chupu chupu, mwachie Bwana. Mwachie Bwana. Haijalishi mtu huyo alikudhulumu, mwachie Bwana. Na dada yule unajua aliniambia nini? Akasema, mtumishi, ilivyokuwa ni kwamba mimi kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kijana mzuri mwenye uwezo mkubwa sana kimaisha. Akawa amekuja kuniposa nikiwa kwa shangazi yangu. Shangazi yangu ndio akaweka vizuizi. Yule shangazi akasema, wewe unajua si nini, huyu huwezi kumuoa, si ana matatizo gani nini. Akaniharibia sifa, yule mtu akaondoka. Hakunioa tena. Mimi nikaja kusikia kwamba ilikuwa hivyo. Oh, shangazi yangu ameniharibia maisha. Akaanza kulia. Imepita hiyo. Maisha lazima yaendelee. Maisha lazima yaendelee. Huyo kweli alikuja, ameondoka. Bwana atamleta mwingine zaidi ya yule wa awali katika jina la Yesu. Usijali mtu yule ambaye alikuwa sababu ya wewe kufukuzwa kazi, usijali. Usijali. Wakati mwingine kupitia hilo Mungu anakupa kazi iliyo nzuri zaidi ya ile ya mwanzo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndio. Ndio. Ninayo mifano iliyo hai kwangu mimi mwenyewe. Usijali. Mungu wako yu hai, atakutetea. Mungu wako yu hai, hajashindwa. Huyo Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sasa nazungumza na wewe ambaye bado hujaokoka. Unajua unapookoka unamkabidhi Yesu moyo wako. Unamkabidhi Yesu njia zako. Hata kama zilikuwa zimepotoka, Yesu ataanza kunyosha mapito yako. Atayanyosha mapito yako. Tumesikia habari za huyu kaka ambaye alikuwa anakunywa pombe, anavuta sigara, anavuta bange, anafanya nini. Kumbe kulikuwa na nguvu zingine zinamsukuma kufanya hivyo. Alipokuja kwa Yesu, akamkabidhi Yesu njia zake, akamkabidhi Yesu moyo wake. Yesu amefanya operation, Hayo yote sasa hayana nafasi tena katika jina la Yesu. Lakini aliposikia neno hili aliliamini akakubali. Sasa kwa namna hiyo hiyo, mchana huu wa leo, wewe ambaye bado hujaokoka, unataka Yesu aufanyie operation moyo wako, azibadilishe njia zako, ausafishe moyo wako. Chemichemi za uzima ambazo zilikuwa zimekauka, Yesu atazirudisha, zitaanza kububujika tena. Utakuwa ni mtu mwenye matumaini tena. Utaanza kuona mambo kwa namna iliyo mpya. Maisha yako yatabadilika. Hutokuwa jinsi hivyo ulivyo. Yesu atakwenda kubadilisha kila kitu. Uamuzi unakuwa ni wetu sisi wenyewe. Hili ni neno ambalo Mungu hataacha kutusikizisha. Hata mimi nilisikizishwa neno namna hii. Siku ile mimi niliamua kumkabidhi Yesu njia zangu na maisha yangu, na Yesu akanibadilisha. Na Yesu anabadilisha hivyo. Kila mmoja ukimuuliza atakueleza jinsi ambavyo Yesu alimbadilisha. Lakini chanzo ilikuwa kumkabidhi yeye njia zetu na moyo wetu. Huwezi kuulinda moyo wako mwenyewe mpendwa. Huwezi kuufanyia operation wewe mwenyewe. Huwezi kusafisha moyo wako wewe mwenyewe. Hausafishwi kwa sabuni, kwa damu yake Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ndio maana sasa ninatoa wito. Hebu simama pale ulipo. Simama tu. Simama muda mfupi. Naenda kumalizia sasa. Simama. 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 Wewe ambaye unataka Yesu afanye operation ya moyo wako, afanye operation katika njia zako, aweze kusafisha moyo wako, iwe ni heri wewe ambaye utakuwa umesafishwa moyo na kuwa na moyo safi, moyo ulio mweupe, itakuwa ni baraka kwako. Nyosha mkono, nataka nikuombee. Nyosha mkono wewe ambaye unataka kufanyia operation ndani ya moyo wako. Yesu ausafishe kabisa moyo wako ili uwe na moyo ulio safi, uwe na moyo ulio mweupe, chemichemi za uzima zikawe hai ndani yako. Nyosha mkono wako, chukua hatua, sogea hapa nilipo, nataka nikuombee. Sogea hapa nilipo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Bwana na akubariki. Maana haikuwa bure. Neno hili halikuwa bure. Bwana ataka kufanya kazi ya ajabu ndani ya moyo wako. Yeye amesema heri wenye moyo safi. Heri. Heri wenye moyo mweupe, hao watamwona Mungu. Watamwona Mungu. Watamwona Mungu. Oh, utamwona Mungu katika maisha yako. Utamwona Mungu katika shughuli zako. Weka mkono wako kwenye moyo, alafu fuatisha maneno haya. Fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Wewe umesema, heri mwenye moyo safi, huyo atamwona Mungu. Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako. Uusafishe moyo wangu, uutakase moyo wangu kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, ili moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi. Sitaki kuwa na kichaka ndani ya moyo wangu wenye kuhifadhi wadudu na wanyama waharibifu. Sitaki kuwa na moyo usio safi katika maisha yangu, ulio chanzo cha mabaya na magonjwa. Bwana Yesu, nitakase, nisafishe, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nisamehe maovu yangu yote niliyoyaendea. Damu yako Yesu inioshe, damu yako Yesu inisafishe. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, ufanye moyo wangu kuwa mzima, ufanye moyo wangu kuwa mkamilifu, na njia zangu ziwe mikononi mwako kuanzia sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunikomboa, katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninakuombea. Bwana wangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya watu hawa. Yesu amesema amebarikiwa mtu yule mwenye moyo ulio safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Watu wa Baba walisikia neno lako, wameliamini. Na namna hiyo Mungu rehema, kwa sala tumekuja mbele zako tukiomba uitakase na kuisafisha mioyo yetu kwa damu yako Kristo iliyomwagika msalabani. Asante Mungu watu, kwa sababu tunajua umesema awaye yote akujiae hutamtupa nje kamwe. Asante Mungu rehema, kwa sababu watu wamewapokea, na zaidi ya yote wewe umefanya operation ndani ya mioyo yao, na tunapoendelea kuomba, Mungu wa uweza unakwenda kuzifanya chemichemi za uzima katika maisha yao ziweze kububujikia huo uzima, watu hawa wakapokea huo uzima, wakaziona na baraka zako zitokazo kwako katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Vizuri. Sasa katika hatua ya pili tunakwenda kwenye maombi sasa. Tunaunganisha maombi moja kwa moja, tunakwenda kuombea. Lakini katika maombi haya Yesu kwanza anataka kusikia sauti yako wewe mwenyewe. Ukiomba na kumwambia Yesu aufanye moyo wako kuwa mzima, aufanye moyo wako kuwa safi, aufanye moyo wako kuwa mweupe, na sasa uzione zile baraka, na sasa uyaone yale mafanikio, na wale wote ambao walikuja kinyume chako wakayakalia maisha yako na kukutumikisha na kukuonelea, sasa hao hawana nafasi tena, wakuachilie, maana njia zako sasa ziko mikononi mwa Bwana, maana moyo wako sasa uko mikononi mwake Yesu. Na Yesu anachokwenda kufanya sasa hivi, ikiwa yuko awaye yoyote ambaye alikaa katika moyo wako, alikaa katika nafsi yako, waliishikilia nafsi yako, waliishikilia maisha yako na kukutumikisha na kukutesa, tunapokwenda kuomba hapa sasa hivi, sasa hivi, sio kesho, sasa hivi unakwenda kufunguka sasa hivi katika jina la Yesu. Mateso yaliyokuwa juu yako hayana nafasi tena, hayana nafasi tena. Kinachotakiwa ni wewe kuja mbele za Bwana muda mfupi, dakika chache, mweleze Yesu, maana kwa kukiri mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa hiyo kwa maneno yako wewe mwenyewe Yesu atasikia jinsi ambavyo umeliamini neno hili, na sasa unataka Yesu akusaidie, akuponye, unataka Yesu akufanyie nini? Hebu zungumza wewe, ongea tu. Unapoongea hivyo Yesu anasikia. Ongea, ongea. Kuongea ndiko kuomba, kuongea ndiko kuomba. Wote wote, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Omba, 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 omba. Zungumza wewe mwenyewe, omba, omba mwenyewe, omba, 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 omba mwenyewe. Ongea, ongea kwa maneno yako, ongea kwa maneno yako, ongea kwa maneno yako, ongea kwa maneno yako. Uliumizwa, ulitesa, mtu huyu amekutendea mabaya, lakini wewe samehe, samehe bure, samehe bure. Usiruhusu uchungu, usiruhusu uchungu, usiruhusu uchungu, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu za giza. Ninasimama kinyume na ninyi mliokaa kwenye mioyo ya watu hao. Leo ni mwisho kuonea watu hao. Leo ni mwisho kukaa kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka na kwa moto, na kwa moto. Leo hamwezi kukaa humo, hamwezi kukaa humo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu. Kila pango walilolipanga kwenye chemichemi za mioyo ya watu hawa, mapango hayo yote tunayang'oa leo, tunayaharibu kwa moto. Moto juu yenu, vifungo na yote yaliyo juu yenu yawaachilie kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, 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 kwa jina la Yesu. Get out, out, watu waachilie kwa jina la Yesu. Mwachilie mtu, mwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Na nini? Na nini?
Mnashikilia vilindi vya watu hawa, mnashikilia mioyo ya watu hawa. Moto, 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 moto. Operation iendelee. Tunateketeza, tunang'oa, tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunavunja vunja maagano yote, tunavunja vunja kazi zenu, tunavunja vunja kazi zenu, tunaharibu kazi zenu kwa jina la Yesu. Wale wanaweza kagua watu hao, kagua, kagua, kagua kwa jina la Yesu. Yes. Achia haraka, wachilia haraka, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia, wachia, wachia haraka kwa jina la Yesu. Wachia watu haraka, wachia watu haraka, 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 achia mioyo yao, vilindi vya mioyo yao. Hamwezi kukaa huko, hamwezi kukaa huko. Tunawang'oa, tunawang'oa kwa jina la Yesu. Nani ninyi ambao mnashika kama mwanamke huyu hatazaa, hatazaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawaamuru mwachilie mwanamke huyu, mwachilie mtoto, mwanamke huyu mwachilie, mwachilie mtoto ndani. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Tunaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Tunawachilia yaliyo mema, maana Kristo alikuja kwa ajili ya mema, yeye alikuja kwa ajili ya mema. Toka nje, mwacheni, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Kweli moto wa Bwana uteketeze kazi zenu, ninaharibu mamlaka yenu, ninaharibu nguvu zenu, umiliki wenu, mateso na kila mnakotumikisha watu hao, wawachiliwe huru sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka mimi najiharibu hizo kazi zenu, kila pando. Makofi kwa Yesu. Shangilia Bwana. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Heri wenye moyo, heri wenye moyo, kwa maana watamwona nani? Watamwona nani? Watamwona nani? Kwa tutamwona Mungu tuamkapo, tulalapo, tutamwona Mungu tuingiapo, tutokapo. Makofi kwa Yesu. Unajua wako watu walikuja hapa asubuhi wakiwa dhaifu. Hivi ninavyoongea sasa hivi wameshamwona Bwana, wameshaponywa. Wako watu waliokuwa hawana amani, hawana furaha. Hivi sasa tunavyoongea wamekwisha kumwona Bwana, wamejaa furaha tele, wamejaa amani. Wako watu walikuwa wamekuja mahali hapa walikuwa hawaelewi itakuwaje. Sasa wamekwisha kuelewa tayari, maana wamemwona Bwana wazi wazi dhahiri katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Tunapomalizia, nataka kusikia kwa watu wachache, wachache sana. Bwana amefanya mambo mengi kwa watu wengi, lakini mimi ninawahitaji wachache kadiri kuwezekana. Mtu yule ambaye tayari hivi tunapoongea sasa hivi amekwisha kumwona Bwana, amekwisha kumwona Mungu. Muda huu mchache amekwisha kumwona Mungu. Nina maana ya kwamba ulikuja hapa ukiwa hauko vizuri, lakini sasa baada ya maombi haya uko vizuri. Ulikuja hapo unaumwa, sasa hauko jinsi ulivyo. Au niseme hivi, yeyote aliyekuwa ameingia hapa na matatizo asimame juu. Ninyi njooni, njoo mbele, njoo mbele. Simama kwenye mstari huu. Tutajua na tutaona jinsi ambavyo Bwana atafanya. Simama. Hawa ni wachache sana katika wengi. Simama. Kipaza sauti. Hapa naanzia wapi? Naanzia kwako wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Petro Frenki.
Nani?
Petro Frenki.
Ndio.
Siku ya Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, kuna ndoto niliota, ilikuwa ni ndoto ya ajabu. Niliota bodaboda inapata ajali. Katika kupata ajali, kuna mama mmoja alikuwa kambeba, Yule mama alidondoka chini na kupoteza maisha hapo, damu nyingi zikawa zinamtoka. Mimi huwa sipendagi kuangalia mtu ambaye anatoka damu. Sasa nikaamua kukimbilia pembeni, watu walikuwa wamekuja wengi. Mara likatokea gari moja lina bibi na mkaka mmoja.
Sawa, hiyo ni ndoto. Leo hapo umepokea nini?
Baada ya hapo uliposema kwamba tuje hapa mbele tuombewe, niliposimama hapa ile ndoto ikawa inajirudia. Wakati inajirudia nikawa nasikia moyo unaenda mbio.
Wakati ukiwa hapa ile ndoto ukiwa unajirudia huko hapa mbele.
Yes. Yes, alafu nikawa nasikia huku kwenye moyo kitu kinatoka huku kinaenda huku, kinataka kuchomoka.
Ukasikia kuna vitu vinatembea hapo kifuani.
Yes, kinatoka kwenye upande huu kinaenda upande wa kulia.
Ndio.
Kama kinataka kuchomoka hapo mpaka hapa nadunda kwa kasi hapa. Baadaye ya kuombewa sasa hivi najisikia niko
Unajisikia uko huru, uko huru, uko free, umepona, umefunguka.
yes. Amen. Amen. Amen.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kisuda.
Ndio.
Nilikuwa naumwa kifua. Baada ya kuombewa nikasikia kifua kimeachia.
Kimeachia. Umepona.
Ndio, ndio,
Uko vizuri. Na wewe ni bibi au nani? Haya, bibi elezea vizuri sasa habari za mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu waga anasumbuliwa na kifua,
Cha aina gani?
yaani waga kinabana kifua mara kwa mara, yaani ikifika mitihani yeye ni kuumwa.
Ikifika mitihani. Kwa hiyo ni muda gani sasa ana shida hiyo?
Kwa sasa hivi ninapoanza kumwombea nyumbani, namwombea kipindi, yaani huu mtihani waliofanya
Tangu aanze hii shida ana muda gani? Hii ya kushikwa shikwa na kifua. Ni ngapi?
Ana miaka hata nitaje, kwa sababu mimi nilikuwaga sipo, nilikuwa nasikia tu anaumwa anaumwa.
Ndio.
Baada ya kuja mimi huku anaendelea kuumwa, namuombea. Ndio hivyo leo nikampitisha mbele, tulipoondoka nyumbani akasema mimi bibi naenda kuombewa. Kampitisha mbele akaombewa, baadaye akaja akasema anajisikia kichefuchefu, nataka kutapika. Nikamrudisha tena mbele akaombewa, nilipomuuliza akasema najisikia vizuri.
Kwa hiyo kama mwenyewe alivyosema kwamba umepona sasa.
ndio,
Umepona kabisa.
ndio, ndio.
Usikii kabisa maumivu. Oh, tumshangilie Bwana kwa makofi. Mungu akubariki sana. Dada sogea hapa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Siada Bakari.
Ashika vizuri tu.
Kwa jina naitwa Siada Bakari.
Ndio.
Mimi ni mgeni katika kanisa hili.
Leo ni mara ya kwanza.
Leo ndio.
Ni kweli. Kilichokuleta ni nini? Labda
Kwanza kabla ya yote nilikuja sina amani toka asubuhi.
ulikuwa una amani.
Nilikuwa sina amani.
Nilikuona wakati wa sifa na kuabudu ulikuwa umedondoka pale kwenye kiti.
Ndio.
Baada ya hapo kilichoendelea mpaka sasa hivi unaendelea kusikia neno na maombi na sasa ni mwishoni, unaweza kutueleza nini?
Sasa hivi nina amani ya moyo.
Una amani.
Ndio.
Unajisikia vizuri kabisa.
Sana. Kabisa.
Kabla hapo ulikuwa una matatizo wewe. Kuna shida ambazo zimekuwa zinakufuatilia wewe maishani. Hebu eleza. Usiogope. Mungu atakusaidia sasa hivi.
Mimi sinaga amani, huwa muda mwingine usiku naliaga tu.
Usiku unalia tu bila sababu.
Bila sababu. Lakini nashukuru Mungu toka nimekuja leo nina amani kabisa.
Chemichemi ya moyo wako ilikuwa imechukuliwa mateka. Ilikuwa imekaliwa na maadui. Wahudumu wako wapi? Hapo kwani na hudumu hapa, hudumu sio mbaya. Lakini sasa Bwana amekufungua. Bwana amekufungua. Baba, asante kwa sababu kila namna ya chemichemi katika moyo wake kukaliwa na kutumikishwa na kuishi maisha ya kuonelewa. Asante Mungu wa rehema kwa sababu umemleta dada huyu siku ya leo ili moyo wake na chemichemi yake ifanyike kuwa safi kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka tunaamuru hao ambao walikuwa wamekaa katika chemichemi moyo wake mwachie haraka. Out! Asante Yesu. Asante Bwana.
Vifungo vya kila namna, kazi za kichawi na maagano, hauna nafasi tena kukaa kwa jina la Bwana. Asante Bwana kwa sababu umemponya dada huyu kabisa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Ndio dada, unaitwa nani?
Naitwa Neema Njau.
Ndio dada Neema.
Mimi ni mgeni katika kanisa hili.
Ndio.
Nilikuwa sina amani.
Ndio. Bwana leo amekurudishia amani yako kabisa. Unaona jinsi ambavyo kuna shida watu tunaishi lakini hatuna amani. Unaona? Adui anatufanya mateka, anachukua amani yetu. Namna hii huwezi kufanikiwa hata kama utafanya biashara, utafanya nini, huna amani namna hii, adui ameuteka moyo wako, ni vigumu sana kufanikiwa. Ndio dada Neema.
Nilifungua biashara milioni 3.
Umefungua biashara milioni 3
Milioni 3. Na biashara imekufa yote.
imekufa. Unaona? Biashara ya milioni 3 imekufa yote. Tatizo liko ndani moyoni. Adui amepata nafasi ndani ya moyo, lakini leo Mungu atakufungulia. Ndio.
Kuanzia leo nilivyokuja kanisa hili, nauona moyo wangu umepata amani toka nimeombewa.
Ndio. Hallelujah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Shangilia Bwana. Hallelujah.
Moyo ulikuwa unaniuma, kwa sasa nimepona kabisa.
Moyo ulikuwa unauma. Oh, asante Yesu.
Nimemshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Asante Bwana. Oh Mungu wa rehema, wewe ni Mungu. Wewe si mtu. Utuchunguzaye na kuijua mioyo yetu na majeraha na shida tulizo nazo. Asante Bwana kwa sababu umemwona Neema, umeiona tabu yake, umeiona shida iliyo juu yake. Wewe ambao unataka mtumishi huyu, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Hamna mamlaka tena. Huu ndio mwisho wenu. Mwacheni leo. Asante Yesu. Dada yu huru kabisa katika jina la Yesu. Bwana atakurudishia na vilivyopotea zaidi ya hizo milioni 3 zitakuja juu yake maradufu katika jina la Yesu. Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Joyce Abdalla.
Aha.
Nilitoa ushuhuda asubuhi kuhusu mwanangu.
Ndio. Hebu nitumie sauti kidogo.
Nilishatoa ushuhuda asubuhi kuhusu mwanangu anaumwa.
Hai.
Alionekana na malaria tatu tangu nilivyoingia hapa, nilivyosikia neno la leo na maombi, naona mwanangu homa haiko tena,
Ndio. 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 Homa haiko tena.
yuko vizuri.
Yuko vizuri. Anaitwa nani?
Joseph Laurent.
Nani?
Mtoto anaitwa Joseph Laurent.
Ndio. Joseph. Asante Bwana kwa ajili ya Joseph. Tuliweka mikono juu yake asubuhi na Mungu amelithibitisha neno lako. Asante kwa uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Shika. Ndio dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eva Elibariki, ni mgeni hapa kanisani.
Ndio. Leo mara ya kwanza.
Ndiyo.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, mwili unachoka, najihisi mzito, lakini nimekuja hapa baada ya kuombewa, mgongo umepona.
Ndio. Aha. Ndio. Kweli.
Ndiyo.
Na nini kingine kimepona?
Na mwili wangu umekuwa mwepesi.
Mwili umekuwa mwepesi. Usikii maumivu kabisa.
Ndiyo.
Umepona.
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Mungu.
Mungu. Kwa jina la Yesu. Barikiwa sana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Vizuri sana. Mungu ni mwema. Tumshangilie Bwana. Oh, makofi zaidi.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.